Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada maalum kabisa inayokuja kwako na Pastor Myamba. Ni ibada ya kujiweka wakfu kwa Bwana kwa ajili ya mwezi mpya, mwezi wa 8. Na tunaona kabisa katika mwezi wa 8, ama unapoongelea 8, pale ambapo unaona Biblia inaeleza kwamba hata baada ya miaka 7 kuwa kuna vitu vyote vinapumzishwa kwa ajili ya kutafuta nguvu mpya, lakini pia kwa ajili ya kutaka matokeo mapya. Na unakuta hata ilipokuwa imefika miaka 7, mashamba yalikuwa yakipumzishwa kabisa. Huwa kuna nguvu mpya inaandaliwa na matokeo mapya yanaandaliwa. Na ndivyo unavyoona hata katika siku 7 huwa inapofika ya 7 kuna kupumzika kwa ajili ya kuanza na nguvu mpya na matokeo mapya kwa ile siku ya 8 ama ile siku ya kwanza baada ya kuwa kuna mapumziko. Kwa hiyo kuna namna Mungu aliiweka hii siku ya kwanza baada ya siku 7 iwe ni siku ya matokeo, iwe ni siku ya nguvu mpya. Na tunaenda kumwomba Bwana kwa ajili ya huu mwezi wa 8. Katika sura ya rohoni ni mwezi ambao tunaenda kuona nguvu mpya na tunaenda kuona matokeo. Kuna nguvu mpya inaenda kuzaliwa ndani ya mtu baada ya mapumziko yoyote, huwa inaachiliwa nguvu mpya. Na tunaona namba 7 kibiblia ni mapumziko, huwa ni ukamilisho, huwa ni katika hali ya utulivu kwa ajili ya mwanzo mpya na matokeo mapya, nguvu mpya na matokeo. Kwa huu mwezi utakuwa ni mwezi ambao Bwana atatuvisha nguvu mpya, lakini utakuwa ni mwezi wa matokeo sana. Napoongelea mwezi wa matokeo, utakuwa ni mwezi wa baraka, utakuwa ni mwezi wa kuinuliwa, utakuwa ni mwezi ambao vitu vinaenda kuonekana kwa macho, kwa sababu ni mwezi wa matokeo sana. Kwa hiyo nitakapoenda kuomba na kujiweka wakfu, utaenda kujiweka wakfu kwa Bwana kwa ajili ya nguvu mpya ambayo Roho Bwana anaiachilia ndani ya mtu na matokeo. Alafu Mungu akitupa neema hapo baadaye tutakuwa tuna maombi ya mnyororo kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya mwezi huu, mambo ambayo tungetamani mwezi huu Bwana ayaachilie kwetu. Lakini kabla ya hapo tunajiweka wakfu kwa yale mafuta yanayomiminika ndani ya mwezi wa 8, kwa sababu hivi ndivyo ninavyoona katika roho na ndivyo ambavyo Bwana anasema katika roho kwamba utakuwa ni mwezi wa nguvu mpya, kuvishwa nguvu mpya, lakini ni mwezi wa matokeo sana. Tunataka tuone Bwana akiachilia nguvu mpya katika kila jambo tunalolifanya, lakini pia tuone matokeo, tuone matokeo, tuone mambo yakitokea. Unaweza ukawa umeomba kwa muda mrefu kwa imani, unaamini ya kwamba katika hili nililoliomba tayari limekwisha kuwa, lakini kuna nyakati ambazo unasubiria kuona kwa macho mambo yakitokea, udhihirisho wa yale uliyoyaomba, kuona yakitokea. Kwa huu ni mwezi wa tofauti sana. Nataka tuende mbele za Bwana tukajiweke wakfu, tukajiweke katika mafuta haya, wakfu wa kujiambatanisha na nguvu iliyoachiliwa ndani ya mwezi huu wa 8. Ni mwezi mpya, tunaenda kumshukuru Bwana, lakini tunaenda kujiweka wakfu. Tuende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunakuja mbele zako tukisema asante. Asante kwa kutuingiza mwezi mwingine mpya, ikiwa ni tarehe 1 tumeingia mwezi mpya, mwezi wa 8. E Mungu aliye hai, asante kwa kuwa umetuvusha salama mwezi wa 7, umetupeleka mwezi wa 8 kwa ushindi usio wa kawaida. Mungu aliye hai, zipo baraka ulizoziachilia mwezi wa 7, lakini zipo baraka ambazo umeziachilia mwezi wa 8. Mungu aliye hai, tunajiweka wakfu kwenye zile baraka ulizoziachilia mwezi huu wa 8. Tunajiweka wakfu kwenye ile mipango unayotuwazia mambo mema ndani ya mwezi huu wa 8. Roho Mtakatifu, tunaomba ndani ya mwezi huu wa 8 ukawe ni mwezi wa jambo jipya, mwezi wa mafuta mapya, mwezi wa nguvu mpya, mwezi wa udhihirisho katika ulimwengu wa roho. Tukaone vitu kwa macho. Roho Bwana, ukatupe nguvu mpya katika jina la Yesu. Tuvikwe nguvu mpya, Tunahitaji kuvikwa nguvu mpya, ikiwa ndio mwanzo baada ya mapumziko, kama vile ambavyo namba 7 ni ya mapumziko, ndipo tunapoanza namba 8 ya kuvikwa nguvu mpya, namba 8 ya matokeo, kwa sababu penye nguvu mpya pana matokeo, mafuta ya nguvu mpya na mafuta ya matokeo. Mungu aliye hai, tunajiweka wakfu katika mwezi huu, tunajiweka wakfu katika baraka za mwezi huu, tunajiweka wakfu katika neema uliyoiachilia ndani ya mwezi huu, katika jina la Yesu tutembee kwenye upendeleo wa mwezi huu na baraka ulizoziachilia ndani yake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Na tayari tumeingia mwezi wa 8, tarajia mambo makubwa vile ambavyo Bwana amesema kwa ufunuo wake kupitia mimi mtumishi wake, ndivyo utakavyokuwa na matarajio katika ulimwengu wa roho. Tengeneza imani. Biblia inasema imani, unapokuwa na imani unafungua milango. Anasema yote yawezekana kwake yeye aaminie. Kwa hiyo ni lazima mtu mmoja aende kwa imani akitarajia mambo yajayo, ya kwamba kuna jambo linaenda kutokea katika siku hizi 30 za mwezi wa 8. Kuna mambo mapya, kuna nguvu mpya, kuna matokeo unaenda kuyaona. Kwa hiyo tunajiweka wakfu katika hizi siku 30, Bwana akatuonekanie kwa nguvu mpya na tukayaone matokeo. Mungu wangu akubariki sana, na ninamshukuru Mungu sana kwa sababu huu mwezi wa 8 utakuwa ni mwezi wa ajabu sana, na mimi ninauona huo kwa sababu hata katika programu yetu ya Anza Siku na Bwana sasa inaenda vijijini. Mungu awabariki sana wale watu ambao mmeweza kusimama, na kuanzia leo itaanza kusikika katika mikoa mbalimbali. Itasikika Mbeya, itasikika Songwe, itasikika Simiyu, itasikika Mwanza, itasikika Geita, itasikika Mpanda. Anza Siku na Bwana itasikika Songea leo, itasikika Iringa, itasikika na maeneo mengine ya Makambako na sehemu nyingine. Nitazituma hizo taarifa kwenye magrupu yetu, vile ambavyo Mungu ametupa neema, na Mungu awabariki wale watu wote ambao ni partner wa huduma hii ya kupeleka injili vijijini, kwamba Anza Siku na Bwana isikike hata kwa watu wasio na simu za smartphone. Mungu wangu awabariki sana, na Bwana aendelee kuwatetea. Mungu awabariki wale partners, na Bwana aendelee kuwainua. Na wewe nikukaribisha ambaye ungetamani kuendelea kuwa partner, tunataka tuendelee kuipeleka mikoa mingine ya Kilimanjaro, Arusha na mikoa ya Tanga na maeneo mengine, Kigoma, kote huko bado kazi inaendelea. Kwa vile Bwana atakapokugusa kuwa partner, basi unakaribishwa sana. Mungu wangu akubariki sana. Basi unaweza ukashika sadaka yako ya kujiweka wakfu katika mwezi huu wa 8. Kumbuka, unaweza ukaona matokeo yametokea kwa haraka kwa sababu ya ile sadaka inayopiga kelele. Katika ulimwengu wa roho, sadaka huwa haikai kimya. Tunapojiweka wakfu na kuachilia sadaka ya mwezi huu wa 8, unapoachilia hiyo sadaka, hiyo sadaka inaenda kusimama na kupiga kelele kudai wewe uinuliwe kwa mafuta yale ya ule mwezi. Na hiyo sadaka inaenda kupiga kelele kutaka matokeo yaje, jambo jipya litokee ndani ya maisha yako. Mungu wangu akubariki sana. Basi utashika sadaka yako na utaiachilia katika ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki, na utaniambia inbox ya kwamba hii ni sadaka ya kujiweka wakfu kwa ajili ya mwezi wa 8, na mimi nitatamka baraka. Mungu wangu akubariki sana. Amen.